Leo nilikuwa sina tegemeo tena kuwasili mahali hapa, maana nilitoka kazini kufika nyumbani nikaoga, lakini kuchukua gari nije, gari kagoma. Gari ikagoma kabisa. Nikapigia watu ambao walikuwa mbali, njooni mnisaidie. Si kwamba tuko mbali lakini tunakuja. Lakini baada ya kukorokocha, Kiswahili cha watu kukorokocha, nikaona inawaka. Basi acha niende. Hivi nitakuta kabisa wameshasonga kweli. Lakini hii magari ya Marekani na sisi sijui kama inaona kama tuko wazee, kama nini tena, kama tulibonyeza vibaya, kama ni nini. Bwana Yesu ahimidiwe. Nashukuru Mungu kwa kuwa nimepata muda katika siku ya leo. Mungu ametupa huo muda. Kwa hiyo mimi ninatakaga kuimba kidogo tu. Taimba nyimbo za tenzi za rohoni, wimbo wa 121. Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingiao watapata nafasi. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni ni wazi. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni ni wazi. Yesu ndiye lango hilo, hata sasa ni wazi. Kwa wadogo na wadogo, tajiri na maskini. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni ni wazi. Baba, ni katika jina la Yesu tumekuwa mbele zako katika muda na wakati kama huo, ya kupendeza kuwa hivyo. Utukaribie katika muda na wakati kama huo, tuongee yaliyo yako. Tupe masikio ya rohoni, tuweke kaa la moto katika midomo yetu, tuongee yanayotokana na wewe. Utukaribie ni katika jina la Yesu, amen. Nitaomba tusome, tufungue Biblia zetu, tuangalie Waebrania ule sura yake ya 12 na vesi ile ya kwanza. Tuone kama Waebrania ametuambia kitu gani, msomaji wangu. Sijui kama ungekuwa na mic, sijui kama mic zingine. Waebrania.
Soma Waebrania sura ya 12 na mstari wa kwanza. Tunaisoma kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linasema hivi: basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingiayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Amen.
Amina. Msomaji wangu, Mungu akubariki sana.
Umesoma vizuri na umati umesikiliza. Basi narudia kidogo tena kumwongeza msomaji wangu, lakini amekuwa vizuri kabisa. Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Katika mlolongo huo wa maneno, katika mlolongo huo wa maandiko, tunachukua neno moja tu ambalo ni kupiga mbio kwa zaburi. Kupiga mbio kwa saburi. Lakini naweza nikatenganisha haya maneno saburi na zaburi, maana ni Kiswahili cha wenzetu wa Tanzania. Mara ukikisikia unaweza ukafanye sijui utafikiri ni mamoja, lakini si mamoja. Ni mambo ambayo yako tofauti. Maana huyu mwandishi amesema ya kwamba sisi tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi, na kwa sababu ya hiyo tuweke mbali mizigo yote tunayo, na hatimaye tupige mbio kwa zaburi. Kwa sababu tunapopiga mbio kwa saburi, ipo zawadi ambayo tunakwenda kuipata. Tupige mbio kwa saburi. Ukitelemuka chini, mwandishi amesema kwamba maana kuna vita vingi, kuna mapambano mengi ambayo yapo mbele zetu. Kwa hiyo tupige mbio kwa saburi. Saburi ina maana yake na zaburi ina maana yake. Nikisema zaburi katika lugha Waingereza wanasema psalm. Psalm na Wafaransa nafikiri vile Wafaransa ndio psalm. Na nyimbo pia wanasema nyimbo. Nyimbo. Lakini saburi ni ile nguvu, ule uwezo wa kuvumilia majaribu. Inaitwa saburi. Sasa mwandishi ametuambia ya kwamba tupige mbio kwa saburi, kwa sababu vipo vita, kuna matatizo ambayo yametusibu, yapo mashindano, vipo vita ambavyo viko mbele zetu. Kwa hiyo tupige mbio kwa saburi. Kama ninavyotoa ainisho la saburi, saburi ni kitu ambacho ni kigumu. Mtu anaweza akaitwe Mkristo lakini hana saburi. Unaweza kuwa na zaburi na usiwe na saburi. Sijui hivi naeleweka kweli? Bwana Yesu ahimidiwe. Kuna mtu, mfano watu wawili wanaweza wakapate gonjwa moja, sijui niongee kama vile masisi. Tanzania wanaita masisi, ni ugonjwa ule wa mlambo. Huyu ana mlambo na mwingine ana mlambo, lakini mmoja kwa sababu hana saburi anapiga ramli, anaenda kwa wapiga ramli. Na yule mwingine kwa sababu ana saburi anajua kwamba mimi nilimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na saburi imo ndani yangu, lazima nitamwalika Mungu wa mbinguni ambaye atakuja kunitetea katika tatizo ninalo. Hiyo ni saburi. Saburi ambayo Mungu amekirimia watu wake wa Kristo ambao wamezaliwa mara ya pili, Wanaomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, inawasaidia hadi wafike kiwango cha kuvumilia majaribu. Kuna mtu hana uwezo wa kupasiante majaribu kwa sababu saburi haimo ndani yake. Na mwingine kabisa hata yamepiga namna gani anavumilia, anapasiante kwa sababu saburi imo ndani yake. Bwana Yesu ahimidiwe. Ayubu kama alifikiria kushinda majaribu kwa sababu alikuwa na saburi ndani yake. Saburi inampa tu nguvu. Haya magonjwa ninayo, hata kama nimesikia maumivu ya mtindo gani, sitaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Najua ipo siku nitakuwa salama. Hata kama matatizo yamenipiga kiasi gani, kwa kuwa saburi iko ndani yangu na iko ndani yako, hata kama umepigwa kivipi, najua siku moja nitakuwa salama. Bwana Yesu ahimidiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini kuna neno ambalo kabisa linabebana, linaendana na saburi, linaloitwa neema. Neema ni neno ambalo liko karibu na saburi sana. Hauwezi kuwa na saburi kama kiwango chako cha neema ni kidogo. Inalingana ili kwamba uwe na saburi ni kwamba ujisi umempokea Yesu namna gani. Je, neema ndani yako iko vipi? Una kiwango gani cha neema? Kwa sababu unavyomwamini Yesu Kristo na kutembea sawasawa na mapenzi ya Mungu, neema nayo inakaa ndani yako, neema inanawiri ndani yako. Hata kama majaribu yatakuja, utahisi kwamba hayana nguvu kabisa. Mara anaweza akapiga mwili na hatimaye yanaondoka haraka, na mara mengine huwezi hisi hata maumivu. Majaribu yamekupiga lakini hayakuumizi sana, kwa sababu neema bado iko ndani yako. Tito anatuambia namna gani? Tito, soma Tito sura ya 2 na verse ya 11. Tuangalie hilo neno neema. Sitakuwa mrefu sana. Hilo kanisa mnakuaga na wasutwa. Siku moja hapa nilikuja nikakawia kabisa. Nilifikiri kwamba sikawie, lakini kumbe sutwa iko pale. Kufika nyumbani waniambia kwamba ulianza na dakika hivi ukamaliza mpaka kwa hivi. Hey, kumbe wengine wanatufuata huko. Sutwa ule. Naona iko macho sutwa. Bwana Yesu ahimidiwe. Soma.
Tunasoma Tito sura ya 2 mstari wa 11 kwa jina la Yesu. Inasema hivi: maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Amen.
Bwana Yesu ahimidiwe. Teremka chini pale 12 nayo. Malizia 12.
Nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Amen.
Bwana Yesu ahimidiwe. Neema ya Mungu imefunuliwa. Neema iwaokoayo wanadamu imefunuliwa. Nayo hiyo neema, ili kwamba uwe nayo, kataa ubaya. Imetufundisha kukataa ubaya. Imetufundisha kuwa na kiasi. Imetufundisha kuwa wataua. Bwana Yesu ahimidiwe. Ili kwamba upate kiwango cha neema ambacho kinaweza kukusaidia katika maisha yako, kwanza kataa ubaya, uwe na kiasi, na hatimaye maisha yako yawe ya utaua. Usiwe na hila. Hila hapana. Bwana Yesu atukuzwe.
Ikiwa utafanya hivyo, umesimama kidete, umejikoboa kabisa, hauna mawaa. Maisha yako ni ya utaua. Maisha yako hamna hila. Maisha yako yamo kiasi. Maisha yako ni poa. Neema ya Mungu utakuwa nayo. Biblia, msomi amesema kwamba neema ya Mungu imefunuliwa, ambayo iokoayo, neema iokoayo imefunuliwa, nayo imetufundisha kuacha ubaya. Imetufundisha kuacha ubaya. Acha nilirudilia ile andiko vizuri, sitakawia, maana mimi ile kanisa nalijua sana. Ile kanisa nalijua. Ile kanisa nalijua sana. Ile siku, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Nimetaka kurudilia tu mambo haya matatu: kiasi, haki na utauwa. Kiasi, haki na utauwa. Kila neno lazima liwe na kiasi. Katika maisha ukikosa kiasi, hata Mungu naye anakushangaa. Uwe na haki katika maisha ya Kikristo. Ukiwa bila haki ni kindumbwendumbwe. Katika maisha ya kiroho, kama hakuna wewe hauna maisha ya utauwa, ni vurugu. Hata neema kwako, usitegemee kuwa na neema ya Mungu kama haya yote inayotajwa hapa kwako hayapo. Utakuta kiwango chako cha neema ni kidogo. Unaona, kama tunakuja kwa Bwana, hakikisha kwamba kiwango cha neema, kiwango chako cha neema kimekuwa kizuri zaidi. Maana utakapopigwa na mvua, utakapopigwa na mawe, utakapopigwa na vindumbwe ndumbwe, utastahimili. Bwana Yesu ahimidiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Tuangalie Mithali, tuache Mithali tuende Zaburi 37 na vesi ya 7. Msomaji wangu soma hapa 37 na vesi ya 7 Zaburi.
Tunasoma Zaburi 37 na verse ya 7 kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linasema hivi: ukae kimya mbele za Bwana, nawe umngojee kwa saburi. Usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake, wala mtu afanyaye hila. Amen.
Bwana Yesu ahimidiwe. Ukae kimya. Kaa kimya na ungojee Bwana kwa saburi. Sijasema Zaburi, nasema saburi. Saburi. Kaa kimya, ngojea Bwana kwa saburi. Kama utashindwa kungojea Bwana kwa saburi, mbinguni utashindwa kuingia. Hautaingia mbinguni. Maana vipo vita ambavyo vinatusibu ni vingi tu kila leo. Yapo majaribu yanayotusibu. Safari yetu ni safari ambayo yana matatizo mengi sana. Kwa hiyo ili kungoja Bwana, hakikisha kwamba una saburi. Tungojee Bwana kwa saburi. Tukingoja Bwana kwa saburi, hapa tutakuwa sawa. Maana saburi inatupa nguvu. Saburi ni nguvu za kuvumilia majaribu. Kama Ayubu alishinda, alikuwa na saburi. Utakuta na wengine wote ambao walipata ushindi kabisa mbele ya majaribu yaliyowasibu, saburi inakupa uvumilivu. Fika leo unaweza kuta kabisa unaumwa ugonjwa ambalo halijaeleweka. Unafika leo usiku unatanda unalala, wiki inaisha, mwezi unaisha, Mwaka unaisha sababu ya saburi. Lakini kama saburi ikitindika ndani yako, haukupata kiwango cha neema ambacho kilikuelekeza kwenye saburi, utashindwa. Utashindwa. Utakuwa umedrop. Kwa hiyo tungojee Bwana kwa saburi. Tukingojea Bwana kwa saburi, hata magonjwa hayatakuwa kabisa na nguvu sana katika miili yetu. Yapo siku hizi kuna walionipigia simu katika kambi ya Nyarugusu, sio kwamba fulani alitoka kwenda Ulaya, fulani alitoka kwenda Ulaya, fulani alitoka kwenda Ulaya. Hatimaye ikasema kwamba fulani amerudishwa, fulani amerudishwa. Nikauliza, nikajaribu kuuliza, akasema kwamba kwa ndugu ambao niliongea nao, sio kwamba zinakuwa kesi. Kesi kabisa. Fulani ndo ameniroga. Ndo ameniroga. Yaani kesi. Nijaribu kupeleleza kesi mbili za wandugu. Fulani kwa rudi kwa sababu gani? Nikakumbuka na kingine ambacho kilipita wakati mmoja hivi kwa mama mwingine mdogo, alikamata wachawi kabisa. Lakini kipindi alipotoka kwenda Canada, sehemu nyingine pale, aka Canada, ilikuwa Canada. Alipoona vile akaona kwamba nifanye msamaha. Alipoita wale ambao waambia mapema, hakuna mwenye alikuja. Hakuna mwenye alikuja. Upungufu. Yaani hakuna saburi. Yaani ukitindikiwa na saburi katika dunia hii utafanya vitimvi. Watanzania wanaita vitimvi. Bwana Yesu ahimidiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Kanisa letu lina kama si nilivyoongea. Kwa hiyo tungojee Bwana kwa saburi na Mungu atubariki. Amen.